Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayokusogezea mezani leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa ambao wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utakwenda kupigwa tarehe 23 ya mwezi huu Februari kule nchini Ivory Coast, ambapo kikosi cha Simba mpaka hivi sasa walishatangaza squad yao ambayo itaondoka na timu kuelekea kule nchini Ivory Coast kuweza kupambana na ASEC Mimosas katika dimba la Felix Houphouët-Boigny kule nchini Ivory Coast. Na mpaka sasa Adrek Benchika ameweza kutangaza kikosi cha wachezaji 22 ambao watasafiri na timu kuelekea kule nchini Ivory Coast. Magolikipa watatu ambao watasafiri na timu ni pamoja na Aishi Manula, Ali Salum, Hussein Abeli na walinzi ni Shomari Kapombe, Israel Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein, Enock Inonga Baka, Che Malone Fondoh, Kennedy Juma na Hussein Kazi. Na idara ya kiungo midfielders ni Babaka Sal, Saido Kanuti, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yasini, Abdallah Hamisi, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis Prosper, Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, huku washambuliaji au mastrikers ambao wamesafiri nao ni Pa Omar Jobe pamoja na Freddy Michael. Sasa habari kubwa ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na wachezaji ambao hawakusafiri na timu, ambao kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni changamoto kwa sababu ya uwezo wa wachezaji hao, kutokana na baadhi ya wachezaji hao ambao hawajaweza kusafiri na timu ni kutokana na sababu za kiufundi, huku wengine ni kutukua na majeraha kwa muda mrefu na wengine kutumikia adhabu kutokana na michezo waliocheza kuweza kupewa adhabu ambazo ni kadi za njano. Sasa wachezaji hao wako sita ambao wanakosekana katika kikosi cha Msimbazi ambacho kitasafiri na timu asubuhi ya leo majira ya saa 9 kuelekea kule Abidjan nchini Ivory Coast ili kuweza kukabiliana na ASEC Mimosas. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo: Edwin Balua ambao ni usajili mpya kunako dirisha dogo, winga huyu machachari amesajiliwa na Simba Sports Club. Edwin Balua ataukosa mchezo kutokana na sababu za kiufundi, lakini pia Ladack Chasambi ataukosa mchezo dhidi ya ASEC Mimosas kutokana na sababu za kiufundi, lakini pia na winga mdogo kutokea kule JKU Saleh Karabaka naye ataukosa mchezo huo, lakini Aubin Kramo naye ataukosa mchezo huo kutokana na kuwa na majeruhi kwa muda mrefu. Mpaka hivi sasa yuko katika uwanja wa mazoezi binafsi kuweza kuhakikisha majeraha yake yanapona. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni Leandro Willy Essomba Onana, lakini pia na golikipa Ayub Black Lady anaukosa mchezo kwa sababu ya kuwa na kadi za njano tatu ambazo zinapelekea yeye kuukosa mchezo huo muhimu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na wachezaji hao sita wa kikosi cha Simba Sports Club kuweza kuukosa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Wewe kama shabiki wa Simba na unaamini kutakuwa na pengo au gepu linalotokea kutokana na uwezo wa wachezaji hao, shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na Simba Sports Club kuwakosa nyota wake hao sita katika mchezo wake wa tarehe 23 ya mwezi huu wa pili kule nchini Ivory Coast. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.